Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuwakaribisha siku hii ya leo kuweza kusali kwa pamoja na kutafakari kwa pamoja juu ya mada inayosema waongozwe kuuona uzuri wa Mungu. Sijui kama unajua, Mungu hakutengeneza mbinguni pamoja na uzuri wake wote kwa ajili yake peke yake, bali alitengeneza kwa ajili yako wewe na mimi. Tukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 aya ya 9 inasema, uzuri wake ambao macho yako hayajawahi kuuona wala sikio lako kuusikia wala hayajawahi kuingia katika mioyo ya moyo wako, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mtakatifu Don Bosco au Mtakatifu Yohane Bosco alikuwa mfano mzuri ambaye aliwasaidia vijana na aliwaongoza kuweza kuona uzuri wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yao. Hakupenda kuona kijana anakata tamaa au anapoteza matumaini yake kwa Mungu, bali aliwasaidia kupitia msaada na maombezi ya Bikira Maria. Hakupenda kuona kijana anakata tamaa au kupoteza matumaini yake kwa Mungu, bali alitumia nguvu nyingi na muda wake mwingi kupitia maombezi na msaada wa mama yetu Bikira Maria kuhakikisha kwamba kijana anaona uzuri wa Mungu ndani ya maisha yao. Basi tunaalikwa leo hii wewe na mimi kupitia maombezi ya mtakatifu huyu Yohane Bosco kuwasaidia vijana na kuwaongoza vijana wale ambao bado hawajapata nafasi ya kuona uzuri wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yao.